Hatujakutana, unategemewa na Mungu, unatazamiwa na Mungu, anaangalia, na mwisho tutakapokuwa tunarudi kanisani bado inakufaa wewe uitwe mwaminifu. Kuna watu tangu tulipoweza kutokuja kanisa haujaomba, haujajitolea kwa njia. Unajua nyumba ambazo tunakutana ndizo ambazo zilifungwa, lakini mambo ya ufalme wa Mungu haijafungwa. Yeah. Na sijui umekuwa ukifanya nini na maisha yako. Biblia inasema vizuri, Yesu akaaminiwa wokovu na akaweza kukamilisha wokovu. Haleluya. Musa alipokutana na Mungu siku ya kwanza, nataka uone Musa akiwa huko jangwani, na alikuwa amekaa kesha. Kumbuka alizaliwa na Mungu akawa na kusudi atakuwa mkombozi. Akafichwa majini. Baadaye akaingia nyumba ya Firauni. Nataka unielewe vizuri vile ninasema, hakuna mtu aliyeitwa asiye na kusudi. Na katika mwito, kila mtu mmoja aliyeitwa na Mungu, kuna siku za utoto na kuna siku za kukomaa. Uaminifu ni daraja, ni njia ya kudhihirisha kukomaa na kudhihirisha kama bado wewe ni mtoto katika maisha ya rohoni. Musa akaokolewa, akaingizwa katika nyumba ya Firauni. Musa akapewa jina, akaonyeshwa binti Farao ndiye mama yake. Nataka unifuata vizuri mpendwa, maana watu wengine umeishi na identity, umeishi na jina la mwingine, umeishi na huduma ya mwingine, umeishi mahali pa wengine, na ndio sababu haujafaulu kukamilisha chochote. Inua mkono, sema Bwana nisaidie kujifahamu. Biblia inasema katika kitabu cha Waibrania 11:24, tumemwona ya kwamba aliitwa akamilishe. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Kwa hivyo siku zote zake, ijapokuwa alikuwa amekomaa, alikuwa mtu mzima, aliishi katika nyumba ya Farao akiwa mtoto wa kiroho. Hangeweza kufaulu kuelewa chochote kinachomhusu akiwa nyumba ya Firauni. Lakini tunasoma hapa, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Alikomaa akaanza kujielewa. Ukikomaa utaanza kujielewa. Akaanza kujifahamu. Na hapo ndipo number 1 akaelewa, mimi mama yangu si huyu binti Farao. Ya pili,
Endelee.
akaona ni afadhali kupata mateso na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Endelea.
Akajihesabu kuwa kushtumiwa kwa Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Andika hapo mwisho, malipo. Musa tumesoma ya kwamba kama Yesu akawa mwaminifu. Haleluya. Naomba Mungu akusaidie kuwa mwaminifu. Naomba Mungu anisaidie kuwa mwaminifu. Alipokuwa mtu mzima